Msaidizi. Labda mwananchi kwa upande wako ukiangalia yule kocha ambaye watani zenu wamemtambulisha, ukiangalia kwa kipindi hichi kuna kipi unakiona? Klabu ile sasa hivi ina makocha wanne, Juma Mgunda, kocha mkuu Robertinho, pamoja na aliyotambulishwa jana, lakini bila kumsahau Suleiman Matola.
Kwa upande wa watani zangu, swala makocha bado wanahangaika, lakini mimi ni washauri tu wangebaki na ule babu wa suruali kubwa ambaye ni Mgunda. Lakini kesho huyu, kesho huyu, sasa hivi watafikisha mpaka makocha 9, lakini bado hawatakuwa na maajabu na sisi hawatusumbui. Kwa hiyo ni washauri tu wangebaki na ule babu, wangewafikisha mbali hata kimataifa. Yule babu anajua, na hata sasa hivi kashakuwa kipenzi chao cha wana Simba, kwa sababu si mtani tunaishi na watu wengi wa Simba na Yanga. Kwa jinsi wanavyozungumza wanaonyesha kiasi gani wanavyomkubali yule babu Mgunda. Kwa hiyo kuwa na makocha mengi, kuwa na makocha wengi sisi haitusumbui chochote, bali wao tu ndo wanajipotezea muda na kuwa na makocha wengi ambao hawaleti chachu katika ndani ya timu yao. Kwa hiyo mimi nawashauri wamwache yule babu Mgunda, mzee wa swali kubwa, atawafikisha mbali.
Unahisi ni muda sahihi wa Simba kubadilisha kocha?
Simba muda sahihi wao ndo wanajua kwamba muda gani sahihi, la kwa sababu kama nilivyosema Mgunda ndo kocha wao na amekuwa kipenzi kikubwa sana cha wana Simba. Ila wao sasa bado wanahangaika, kesho kocha huyu, kesho kocha huyu, watafikisha mpaka makocha 8 au 9, lakini mwisho wa siku haitosaidia chochote. Wangebaki tuna kocha mmoja, Mgunda awe kocha mkuu na Matola kocha msaidizi, basi ingetosha. Lakini wanaita wazungu, unaona wazungu, unaona juzi mechi yao yule kocha kamtoa Chama, kipenzi cha wana Simba, kidogo apigwe, kidogo apigwe ya.
Kwa unahisi kabisa kwenye swala la kocha Simba kama wamepotea.
Wamepotea sana. Yaani wao inabidi wakae chini wajitafakari mara mbili mara tatu, wabaki tuna Mgunda basi. Ni washauri tu wabaki na Mgunda, atawafikisha mbali, wasihangaike sana.
Baki na Mgunda vipi na ikiwa tayari washaleta kocha mwingine? Haiwezekani tena.
Ni kitu chochote ni process. Kwa hiyo sasa hivi ni kweli washaleta huyo kocha mwingine na mwingine na mwingine, lakini ushauri wangu mimi nawashauri wabaki na Mgunda. Kwa hiyo kama itatokea evidence yoyote ikaonyesha kwamba wanataka kuongeza kocha au wanataka kocha fulani atoke, mimi nawashauri tu wabaki na Mgunda basi. Yeah.
Kwa kipindi ambacho Mgunda alikuwa ndani ya timu ya Simba, alikuwa tayari ameshaifanikisha Simba kutua katika michuano ya group stage CAF Champions. Ameletwa kocha mwingine Robertinho, amekuja pale amependekeza aletwe kocha mwingine msaidizi. Unahisi Robertinho ameona kitu gani kwa Mgunda na ndio maana pia akapendekeza aletwe kocha mwingine?
Simba wanafeli katika kitu kimoja, hawafanyi utafiti na ufuatiliaji kuanzia kwa wachezaji wao ambao wanawasajili mpaka kwa makocha wao ambao watakuja kuifundisha timu yao. Kocha mzungu huyo Robertinho Mbrazili amekuja Robertinho. Umeelewa? Cha kwanza amefika na yeye kamkataa Chama kama yule wa kwanza. Yule wa kwanza alimkataa Chama, aliwaeleza viongozi, lakini huyu Robertinho wa juzi yeye hajamkataa mazoezini wala huko kambini kwao. Alichofanya uwanjani baada ya mechi kamkataa ni mbele ya umma, yani mbele ya mashabiki na yani kakataa kwa umma, yani wajue kabisa kwamba huyu Chama si lolote, si lolote. Kwa hiyo nawaambia wana Simba inabidi wajitafakari mara mbili, inabidi sometimes wao wanafikiria mbali kwamba kila kocha akija wa kigeni anamkataa Chama, kila kocha akija wa kigeni anamkataa Chama. Hiyo Chama unajua kiukweli ukitazama hata uchezaji wa Kibu Dennis na Chama kuna utofauti mkubwa sana, kwa sababu Chama mpira wake ni wa slow sana. Na nategemea na mechi kama ile ya Mbeya City ni mechi ya mikiki mikiki, kwa hiyo wana Simba walitaka matokeo kupitia kwa Chama, lakini kocha alimtazama yule Chama akaona huyu mimi hatonipa matokeo ninayohitaji. Hii mechi ya mikiki mikiki, akamwingiza Kibu Dennis na kweli alipata matokeo. Kwa hiyo Simba mashabiki nao muda mwingine wajitafakari ya kwamba yule Chama muda mwingine atakuwa ana matatizo, na sio matatizo, sio professional player kama wao wanavyohisi, ni mchezaji wa kawaida sana kwa makocha wanaokuja wa kigeni. Yule ni Brazil mzee, mpaka Brazil anaamua hivyo, unajua kuna kitu kakiona hapo.
Kuletwa kwa mwalimu mwingine msaidizi raia wa Tunisia, wapo ambao wanaamini kwamba Juma Mgunda anafukuzwa kiujanja ndani ya Simba. Nafasi yake iko wapi na msaidizi ni mwingine?
Kocha Mgunda akimfukuza pale, kama huyu kocha msaidizi mwinginewe akija, wakimfukuza kocha Mgunda watapata laana sana kwa yule babu. Watapata laana kwa sababu yule babu sasa hivi anawasaidia mambo mengi, anawasaidia kwenye uchawi, anawasaidia anajua, ana elimu, kwa sababu inasemekana ana elimu kuliko hata Robertinho aliyotambulishwa sasa hivi, ambaye anahitaji msaidizi mwingine, amtaki kocha Mgunda. Lakini pia na hiyo kumleta kocha msaidizi kwa sababu kocha Mgunda yeye hataki awe msaidizi, hataka awe kocha mkuu. Robertinho ndio awe msaidizi. Kwa hiyo kuna upinzani hapo kati yao. Robertinho ataka nani na viongozi ataka Mgunda au kocha msaidizi. Mgunda ataka yeye abaki kuwa kocha mkuu. Kwa hiyo na huyu Robertinho yeye hataki Mgunda awe kocha mkuu, anataka awe kocha mkuu. Kwa hiyo ndio maana kuna tofauti fulani, yeye anahitaji kocha mwingine msaidizi. Kwa hiyo aidha ni kweli kwamba Mgunda atakosa kazi. Yaani maana yake watampiga chini kimya kimya. Lakini nawaambia Simba wakimpoteza Mgunda hawatapata kocha mwingine.
Unataka kusema kwamba Robertinho ndo hamtaki Mgunda?
Kwa sababu anaona huyu kamzidi vyeo kwa maana yani ni kocha ambaye ana experience wenyewe wanasema wazungu, yani ana experience kubwa kushinda yeye. Kwa hiyo kila akitizama anaona mimi hawezi akawa kocha msaidizi kwangu, yani kwamba hawezi wakafanya kazi pamoja. Si unajua ndege wajanja hawaishi tundu moja. Kwa hiyo anaona kabisa kwamba mimi huyu hawezi akawa msaidizi wangu kwa sababu kwanza ni mkubwa kwangu, yani hata kile seni kinini. Kwa hiyo mwisho wa siku anaona tasumbuana akili, kwa hiyo anaita mtu mwingine. Kwa hiyo Mgunda nahisi wanaweza wakampoteza kimasiala masiala tu hivi yani. Lakini mimi nawashauri Simba wabaki na Mgunda tu, hao wazungu waachane nao.
Wazungu waachane naye. Juma Ramadhani Mgunda, Guardiola mnene.
Habaki Guardiola mnene yule mzee anawasaidia mambo mengi sana mzee. Unakumbuka hata ile mechi ya watani ile toka moja moja ile Aziz Ki anasawazisha ile. Yule Mgunda alifanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo mwisho wa siku wakimdharau watapoteza mambo mengi. Mimi nawashauri tu wabaki na Mgunda. Wakitaka watoboe kinyumbani hata kimataifa. Na wakibaki na Mgunda at least wataweza kubaki hata nafasi ya pili. Lakini wakimtimua wakamsikiliza Robertinho akaitwa kocha mwingine kama msaidizi.
Amesema ameleta pila la Kibrazili Samba.
Mpira Kibrazili wapi? Juzi tumeangalia mpira pale.
Pigwa pila la Kibrazili Samba Loketo.
Hamna Kibrazili. Juzi mimi mpira si umeangalia mpira warukaruka bu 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 bu. Hamna mpira wa Kibrazili bado sijauona. Mpira wa Kibrazili bado sijauona. Labda kwenye mechi zijazo, lakini kwa mechi za awali bado sijaona mpira wa Kibrazili. Yeah.
Bwana, mtani wako leo mwenyekiti.